Karibu mtazamaji, karibu sana kwenye channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza. Katika channel hii ya Tafakari Ukweli nakupa nafasi ya wewe kumtafakari Mungu, na unaweza kutumia tafakari hizi kutafakari neno la Mungu mnapokuwa mnaenda kulala kama familia, au kama uko peke yako, una vile vile unapoingia darasani kama ni mwanafunzi au mwanachuo, au unapoingia kazini, unapata muda usiozidi dakika 9 wa kutafakari neno la Mungu. Na tafakari ya leo imetoka kwenye kitabu cha Injili ya Marko sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 31. Haizidi dakika 9 nitakuwa nimemaliza. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku ya tatu kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo wazi wazi. Petro akamchukua Yesu akaanza kumkemea. Akageuka Yesu akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Haleluya. Naweza kuona Yesu anamkemea mwanafunzi wake, anamwambia rudi nyuma Shetani, huyawazi mambo ya Mungu bali unawaza mambo ya wanadamu. Yesu anakwenda msalabani kusulubiwa kwa ajili yetu, ili tuweze kuishi maisha ya amani, ya furaha, ya mafanikio, yenye afya tele, kwa sababu Biblia amezungumza kwenye Injili ya Yohana 10 mstari wa 10 kwamba nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe na uzima tele. Adui huja ili kuharibu na kuteketeza, lakini mimi nimekuja ili kuwapa watu uzima tele. Sasa Yesu anajua kwamba lazima apitie mateso na kukataliwa na kutukanwa na kudharauliwa na kutundikwa msalabani. Alijua hilo, lakini hakujua hilo peke yake. Alijua kwamba mbele kuna ushindi. Utapitia magumu, lakini ushindi unakuja. Tuangalie Waebrania 12. Waebrania 12 uweze kuona mtazamo wa Yesu mpaka akakubali kuteseka, mpaka anamkemea Petro. Haikuwa bure, kulikuwa na kitu anakiona mbele. Na wewe mpendwa, vile vile katika Bwana inapaswa uangalie mbele kuna nini, usiangalie tu mazingira kwamba oh, nateseka, sina hiki na kile, sijui mume wangu ananitesa, sijui nini. No, tuangalie Waebrania 12 inasema nini. Waebrania 12 hii hapa nasema hivi, mstari wa kwanza: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Haleluya. Asema aliangalia yaliyowekwa mbele yake. Mtazamaji, sio kwamba Mungu hayaoni magumu tunayoyapitia, changamoto tunazokutana nazo kwenye kazi, kwenye ndoa. Si kwamba Mungu hayaoni, anayaona, lakini haya magumu ya lazima yatusukume kumwangalia Mungu, sio kuangalia wanadamu. Oh, utamlaumu huyu, oh, mume wangu, sijui bosi wananionea wivu na nini. Ukiwa mtu wa kulalamika, wewe sio mtu wa Yesu. Unaangalia mambo ya wanadamu, angalia mambo ya Yesu. Napenda nikwambie msikilizaji, lazima tupige vita huu wanadamu. Oh, na mimi ni mwanadamu bwana, ukimwaga mboga na mimi namwaga ugali. Hiyo ni hali ya kawaida. Sawa, wanadamu wanasema hivyo. Mimi ni mwanadamu bwana. Huyu mtu ni mtu aliyeokoka. Huyu ni mtu aliyeokoka. Sasa mimi ni mwanadamu bwana. Nakwambia hivi, ukiufuatisha wanadamu, wewe sio wa Yesu, usijiite Mkristo. Sawa, tena kwenye Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ile ya 8 uweze kuona mpendwa katika Bwana kwamba unapofuatisha mwili unajidanganya mwenyewe kwamba wewe ni Mkristo au umeokoka. Warumi 8 mstari wa 5 unasema hivi: kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwilini, Bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Unaweza kuona anasema hivi, nia ya Roho ni amani na uzima. Anasema mtu anayefuata mwili hawezi kuwa na amani, anakuwa mtu wa kulaumu, kulalamika na kushutumu watu, anafuata mwili. Haangalii mpango wa Mungu juu ya maisha yake kwamba mbariki anayekuudhi. Na unaona, anasema furahini katika Bwana. Tena anasema furahini, furahini siku zote, magumu yenu yafahamike kwa Mungu. Anazungumza Petro, Mtume Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Anasema mtwikeni Mungu fadhaa zenu zote, kwa maana anajishughulisha na mambo yenu. Kama Mungu anajishughulisha kwa mambo yenu, na ndio maana Yesu anamwambia, anamkemea Petro, anamwambia shetani wewe rudi nyuma. Shetani anasema kwa sababu nia ya mwili inapingana na nia ya Roho. Unaitwa shetani mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima ujichunge sana. Lazima ujichunge sana, sababu Yesu anasema anayetaka kunifuata aikane nafsi yake. Kwa hiyo unapojikuta ni mtu wa kulalamika, wa manunguniko, tambua unaufuata mwili, na mwili unakupeleka kwenye mauti. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba huyu Yesu Kristo anakubali kufa kwa ajili yako wewe. Anakubali kuteseka kwa ajili yako wewe. Sababu anaangalia mbele amewekewa nini, na wewe vile angalia mbele umewekewa nini. Sasa huyu Yesu anapomuona Petro anataka mkataza asiende msalabani, maana anataka kuzuia msaada wako kutoka kwa Yesu. Anataka kuzuia wokovu wa Yesu kuja kwako wewe. Mwaka huu 2022 ndio 23. Tuangalie Zaburi ya 72. Zaburi ya 72. Uone huyu Yesu ametumwa kufanya nini kwetu mimi na wewe. Sikiliza Zaburi ya 72 mstari wa 12 mpaka wa 14. Sikiliza maneno haya. Kwa maana atamkomboa mhitaji atakapolia, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa. Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu. Damu yao ina thamani machoni pake. Haleluya! Unasikia maneno haya? Napenda niyarudie. Zaburi ya 72 mstari wa 12. Kwa maana atamkomboa mhitaji atakapolia, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa. Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu, na damu yao ina thamani mbele zake. Unaweza kuona huu ndio mpango wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Akukomboe. Unaonewa na mume wako, unaonewa na bosi wako, unaonewa na watu, watu wanakusema vibaya, usiwaangalie hao, huko ni kufuata mwili. Mwangalie Yesu aliyesulubiwa msalabani kwa ajili yako, aliyesema sitakuacha, aliyesema mimi ni mchungaji mwema, hutapungukiwa na kitu. Niangalie mimi. Sema kama maneno ya Zaburi ya 23 mstari ule wa 6, fadhili za Bwana na upendo wa Bwana utanifuata siku zote za maisha yangu. Haleluya! Kariri mstari huo, Zaburi ya 23 mstari wa 6. Fadhili za Bwana na wema wa Bwana utanifuata siku zote za maisha yangu, kwa kuwa nimeamua kujikana nafsi yangu nimfuate Kristo. Kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, jisajili, bofya pale kwenye subscribe, kuna kikengele kitatokea, bofya pale, kesho niweke video mpya, utapata taarifa haraka sana. Waambie rafiki zako juu ya channel hii, wabarikiwe na channel hii. Mungu awabariki sana.